Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Yeah. Asante pia msemaji wa waigizaji Tanzania Jimmy Mafufu. Wataalamu wakizungumza hautakiwi kuongeza neno, acha neno la wataalamu liishi na watu wajifunze kupitia wataalamu. Tumesema ni documentary ya kuelezea msimu wa kihistoria ulivyokuwa, na hapa muelewe vizuri ndugu zangu waandishi wa habari, sio documentary ya kueleza historia ya klabu ya Young Africans, ni documentary specific ya kueleza msimu wa kihistoria ambao tumeupitia, msimu wa 2022-23. Historia ya Yanga iko wapi? Tumezungumza kuhusu msimu mmoja documentary yake. Historia ya Yanga iko wapi? Klabu yenye miaka 88. Tumezaliwa tumeikuta, wako watu pia watakuja kabla yetu wataikuta hii klabu. Historia yake iko wapi? Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kwa kushirikiana na viongozi wake wa kamati ya utendaji, hili jambo wamekwenda kulijibia. Uongozi wa klabu ya Young Africans pia unaandaa kitabu cha historia ya klabu ya Young Africans, na hili watashirikishwa waandishi nguli Tanzania. Waandishi nguli watashirikishwa kwenye kuiandaa historia ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa Jumatatu tunakwenda kuzindua documentary ya mafanikio ya msimu wa 22-23, alafu mradi mkubwa wa kuja kuizindua historia ya klabu ya Young Africans upo jikoni, na inshallah panapojaliwa tutakuja kuuleta kwenu ili mashabiki wanachama Young Africans kokote pale wawe na nafasi ya kuijua klabu yao ilipotokea, yaliyopitia mpaka hapa ambako tumefikia. Hapa nichukue fursa hii pia kumkaribisha sasa mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa azungumze kidogo, atuambie jambo lake ambalo yuko nalo, alafu nitakaribisha maswali matatu manne mpaka matano, kisha tutafunga hafla yetu. Karibu sana mkurugenzi.
Asante ndugu yangu msemaji wetu Ally Kamwe, lakini pia niwashukuru waandishi kwa kuweza kufika siku ya leo kwa kuitikia wito wetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya kufika siku ya leo, lakini pia kwa kipekee kabisa nishukuru benki ya NMB kwa kuwa na sisi, kwa kutuunga mkono, kwa sababu kama mnavyofahamu NMB ndio benki bora Tanzania, na si kwa kusemwa tu, lakini kwa ushahidi ambao umekaririwa na umehifadhiwa. Taarifa zinasema kwamba ndio benki bora kwa Tanzania hivi sasa. Kwa hiyo benki bora imeshirikiana na timu bora, benki kubwa imeshirikiana na timu kubwa katika kufanya mambo makubwa. Kwa ni jambo la kuwashukuru sana sana sana. Lakini kama walivyosema ndugu zangu waliotangulia kuzungumza, sisi kama uongozi wa Yanga utakuwa ni uchoyo wa fadhila kama tutawashukuru tena ndugu zetu katika tasnia hii ya filamu ambao wamewakilishwa hapa na viongozi wao kwa mawazo yao chanya na mwongozo ambao umetufikisha katika kuiandika historia hii. Kama alivyosema msemaji wetu, klabu ya Yanga inaongozwa na viongozi weledi, sio tu wasomi, maanake unaweza ukawa msomi na ukawa sio mweledi. Viongozi wasikivu, lakini wenye kushirikisha nyanja mbalimbali. Klabu yenu hii au klabu yetu hii ina watu wa aina zote, watu wa aina zote kabisa, katika fani zote kabisa. Mimi kama mkurugenzi wa wanachama na matawi, nikiangalia katika kanzi data yetu, unajivunia kwa utajiri wa watu tuliokuwa nao. Kwa kila jambo makususi tunashirikiana na watu makususi. Tuna wanasheria nguli kabisa, tuna madaktari wabobevu, tuna mainjinia waliopitiliza, tuna wahasibu wenzangu hawasemeki, tuna wanahabari, tuna wanamichezo, tuna wasanii. Kwa hiyo ilivyokuja swala hili la filamu, kwanza ilikuwa ni katika msukumo wao, lakini tukasema kila jambo mpe mwenye kuliweza. Kwa hiyo niwashukuru tena public hapa kwamba mawazo yenu tuliyafanyia kazi na mmefanya kazi nzuri sana, na huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo wa mambo makubwa sana sana sana. Sisi kama viongozi chini ya kiongozi wetu mkuu Rais Engineer Hersi Said tumekusudia kuweka alama. Kama alivyosema msemaji wetu, hakuna atakayeishi milele katika Yanga. Sisi tuna wakati wetu utapita, watakuja wengine, lakini tuwatengenezee msingi imara wa kuja kusimama. Tukiondoka waseme walikuwepo, kulikuwepo na kizazi ambacho kilifanya haya tunayoyaona. Kwa hili ni jambo la kushukuru. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kwanza nitampokea mwanachama mpya sasa, kuonyesha kwamba uhai wa timu hii ni wanachama, na kila siku wanachama wanajiunga na klabu yetu. Tunapopata fursa ya kuwathibitishia, basi tunafanya hivyo. Kushoto kwangu pembeni kabisa kule, kama alivyotanguliza kusema msemaji wetu, tuna binti mrembo kama anavyoonekana. Sina haja ya kumuelezea, kila mtu anaona. Ameingia rasmi siku ya leo katika klabu yetu. Nikisema rasmi kwa maana kwamba amekuwa mwanachama rasmi. Na hii pia ni kuambia ndugu zangu wale ambao bado ni mashabiki au ni wapenzi, sisi tumefungua utaratibu ambao unakupa thamani zaidi. Na tuliposema tujiandikishe, tujisajili, tulipe ada zetu, tuwe katika kanzidata ya klabu, moja ya faida ni kutambuana. Sasa matukio kama haya yanakuja, tunafahamu wanayanga tuko wengi, lakini tutaalikana wale ambao tunatambuana rasmi. Kwa hiyo kwanza, kabla sijaenda huko katika kuzungumzia utaratibu utakavyokuwa, kwanza nichukue fursa hii bila kuchelewesha.